Karibu tena mpenzi msikilizaji, sehemu yetu ya 5 katika simulizi yetu inaenda kwa jina la Pito Langu, ambapo nitaanzia sehemu ya mwisho ya sehemu ya 4 pale ambapo dada Tina anaenda uani akamkuta bibi Catherine akiwa amelala kwenye kochi. Akamuuliza, "Huoni mbu hapa? Hebu inuka twende nikaone huyo Asia anashindaje kuwasha feni. Kama yeye anapenda joto ni yeye mwenyewe, lakini sio kuwatesa wenzake na joto. Wakati feni nimemnunulia na pesa yangu mwenyewe." Dada Tina aliniambia, akanishika mkono na kuninyanyua. Oho, mambo yashaharibika sasa, nilijisemea kimoyomoyo. Dada, nilimuita. Nini, twende huko chumbani. Hapana, usijali, nitaenda tu. Nilikuwa nimekaa hapa nimejipumzisha, nitarudi tu chumbani. Nilikuwa ninasali ndo nikaamua kutoka nisije kumbugudhi Asia wakati amelala amepumzika, nikaamua kuja kusali hapa sebleni. Kumbe, sawa, ngoja niende basi msalani sasa hivi ukalale, sawa? Sawa dada, nilimjibu, akaniacha na kuelekea msalani. Nami nikainuka kwenda moja kwa moja mpaka chumbani kumtazama Asia na ule baba mwenye nyumba kama wameshamaliza mambo yao. Lakini nikakuta bado mlango umefungwa kwa ndani, nikarudi sebleni na kumkuta dada Tina akiwa ameshatoka msalani. Hivi wakati umelala hapo, umeona mume wangu vyovyote vile akiwa anapita? Maana nashangaa msalani hayupo na chumbani simuoni. Atakuwa ameenda wapi usiku huu wote? Aliniuliza. Sijamuona akipita, sijajua dada. Okay, usiku mwema, utazima taa hiyo basi ya sebleni. Sawa dada, nilimjibu, akaenda mpaka chumbani kwake, lakini hakuingia ndani. Akawa amesimama mlangoni akiwa bado amejawa na mashaka na wasiwasi kuhusu mume wake. Kisha akaamua kutoka nje kabisa, nami nikarudi chumbani na ndipo nikamkuta mzee yule akiwa anatoka huku akipandisha pandisha bukta yake na kuikaza vizuri. Vipi, umeona mke wangu? Mzee huyu alikuwa awali hata salamu yangu hakupokea, lakini sasa anaona umuhimu wangu na kuniuliza huku akiangaza angaza macho yake kulia na kushoto kwa machale. Yupo nje, nilimjibu, na haraka haraka akakimbia kisha kukimbilia chumbani kwake. Nikatingisha tu kichwa na kumsikitikia na kuingia chumbani humo, huku nikikuta kupo ovyo ovyo kitandani, kumaanisha kuwa kuna kitu kilikuwa kinafanyika. Shuka lilikuwa limefinyanga finyangwa na Asia akiwa anavaa kitenge chake na kuokota baadhi ya nguo zake za ndani zilizokuwa chini sakafuni. Sikutaka kumsemesha chochote kwa sababu sikutaka kuingilia mambo ya watu. Nikapanda kitandani na kujilaza tu ili usingizi ukiwa bado hautaki kuja. Shuka nalo lilikuwa linanuka jasho la mchanganyiko, la yule baba pamoja na la Asia. Nikajikuta nikipata shida nikigeuka huku na kule kujaribu kuikwepa harufu hiyo kali ya jasho, tofauti kidogo na jasho lililotoka mtu ambaye alikimbia au kufanya kazi nzito. Uvumilivu ulinishinda. Kwani Asia hakuna shuka jingine? Nilimuuliza. Hakuna, sikufua, hili ndio lilobakia tu, nitafua kesho. Vipi kwani? Hamna kitu, nilimjibu nikivua kitenge nilichovaa na kukitandika juu ya shuka hilo. Ndio kidogo nikapata nafuu. Umeona surprise hiyo niliyoletewa? Aliniambia, nikageuka na kumkuta mkononi ameshika boksi ambalo lilikuwa na nguo za ndani ambazo ni chupi pamoja na sidiria na boksi jingine la perfume na losheni. Hongera, nilimwambia. Unajua shilingi ngapi imetumika hapa? Zaidi ya 150,000. Kwa vitu hivyo tu? Yeah. Sio ya mtumba hivi, ni special na kesho ananiletea bonge la surprise, kasema naisubiri hapa. Hongera sana. Ndio uchangamke na wewe usikae kizembezembe Catherine, mjini hapo umekuja kutafuta na sio kushangaa magorofa. Tena ngoja nisiongee sana, usije ukanibia mume bure. Asia aliniambia, nikatabasamu tu nikimtazama. Kulikucha mapema asubuhi, nilipoamka nilishangaa kumuona Asia akiwa bado amelala kitandani. Nikaamua kuamka ikiwa ni saa 12 asubuhi. Haikuwa vyema kwa dada wa kazi kulala mpaka muda huo, maana anatakiwa kuamka kabla ya mama mwenye nyumba, na ndio nidhamu ya kazi ilivyo. Nilitaka kumwamsha lakini nikaona nisimuingilie, isijekuwa ninaonekana mimi najifanya najua kazi sana kuliko yeye. Nikaamua kuamka mwenyewe na kutoka kuelekea sebleni, nikaanza kufagia fagia sebleni, na ndipo dada Tina alipopita na kunikuta nafanya usafi. We Catherine, unafagia? Kwani Asia yuko wapi? Bado amepumzika. Huyu msichana jamani anapenda kulala. Anatamani nianze kumsema sema tu na kumgombeza ili nionekane mimi mbaya. Kuwa siwezi kuishi na wadada wa kazi, kumbe wala maskini. Kwenye suala la kuamka mapema kila wakati namkumbusha, lakini haelewi, hasikii, na nikimwambia mume wangu anamtetea.
Haya bwana, ndo watoto wa watu kuishi nao inahitaji uvumilivu hivyo hivyo. Mwanamama huyu aliongea akisikitika sana, nami nikamsikitikia sana. Sio kwa alivyokuwa analalamika tu, na hata yale ambayo hayajui yanayoendelea nyuma ya pazia kati ya mume wake na msichana huyo wa kazi Asia. Pole dada. Haya, asante. Vipi utaenda saa ngapi nijue nimalize kazi zangu ili tuongozane? Nyumbani nitaenda saa 4 hivi au saa 5 dada. Okay basi utaniambia. Alinijibu akapita kuendelea na safari yake ya kwenda nje, nikamtazama tu na kumsikitikia. Moyoni nikatamani nimwambie ukweli wa kinachoendelea, lakini niliogopa kuvunja ndoa yao na nyumba ya watu. Nikaishia kusikitika tu. Muda ulienda tukiwa mimi na Asia ambaye aliamka saa 1 asubuhi akikuta nimembakishia kazi moja tu ya kuosha vyombo. Aliimaliza akinilaumu kwa nini sikumwamsha mapema. Tukanywa chai na kuanza kuandaa mboga za majani jikoni. Nikimaliza hapa inabidi niondoke, nilimwambia Asia. Uende wapi wewe? Subiri utafuatwa. Yule mzee kashaanza kukupenda, wewe hujui tu. Anifuate wapi? Mkeo amwangalie tu hivi hivi. Wewe unaongea tu kujifurahi. Kabla sijamaliza sentensi yangu, dada Tina akaingia jikoni. Catherine, achana hiyo kazi, unahitajika huku, aliniambia na kurudi sebleni. Si unaona? Nimekwambia utafuatwa tu, na hiyo ndo dalili ya kwanza ya kuanza kupendwa. Hakuna bosi anayemfuata tu eti dada wa kazi. Wanavyojua kutudharau mpaka akufuate ujue kuna namna anakutaka wewe. Acha zako, una uhakika gani kama ni yeye? Asia, unajua kuongea wewe siku hizi. Kujifanya mtabiri utaumbuka. Nenda alafu utakuja kunishukuru. Asia alinijibu akicheka, nami nikatoka jikoni na kuelekea sebleni ambako ni kweli nilimkuta baba Pamela akiwa amekaa kwenye sofa. Hujambo? Alinisalimia. Sijambo, shikamoo baba. Nilimuitikia nikabonyea kidogo magoti. Marahaba, ndo nimekufuata twende nyumbani, aliniambia. Nikashangaa huku nikimtazama dada Tina ambaye alitabasamu tu. Asia ni mchawi au mbona alichokisema ndio kilichotokea? Ina maana huyu baba ameanza kunipenda kweli? Nikajiuliza kimoyomoyo. Baba Pamela, yani bosi wangu, aliniuliza huku akiwa amenitazama usoni akitabasamu. Nami nikiwa nimesimama tu nikimtazama baba huyo. Si unaulizwa lakini wewe Catherine, mbona umeganda tu kama sanamu? Dada Tina alinitoa kwenye dimbwi la mawazo nikiwa ninawaza maneno ya Asia aliyoniambia, na ndio hayo yanayotokea kama alivyosema. Ina maana ni kweli baba Pamela ananipenda au ni Asia tu ameunganisha matukio? Nilijiuliza mwenyewe kimoyomoyo. Anakupenda ndiyo, na yupo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Acha uzembe, changamkia fursa hiyo Catherine. Ukiipoteza utakuja kujutia baadaye, kwani huoni yule mama Pamela anavyokunyanyasa? Yeye na binti yake huoni? Huoni wanavyokukejeli na kukupiga wakati mwingine kisa eti wewe ni dada wa kazi, huna lolote, si chochote. Sasa ni wakati wa kuonyesha unaweza kupindua ulimwengu mzima ukauweka kiganjani mwako. Mchukulie mume wako, mgeuze mume wako, naye ateseke kama unavyoteseka wewe. Nyumba iwe yako, gari lako, yeye na watoto wake wakatafute pengine pa kwenda. Usichezee bahati hiyo Catherine, haiji mara mbili mbili. Utakuja kujuta, utakuja kujuta. Sauti nilisikia ikiniambia kwenye sikio la kushoto kana kwamba kuna mtu alikuwa akininong'oneza, kumbe wala hakukuwa na mtu. Hapana Catherine, usifanye hivyo, utajishushia heshima na kuharibu hiyo familia. Hayo mambo yanakutokea wewe, vumilia tu, yatapita. Na nani amekwambia kuwa mwanaume wa mtu ndiye anabadilisha maisha yako? Usivunje ndoa ya mtu kwa sababu yoyote ile. Wewe endelea kuwa mvumilivu tu na mwenye subira, utatoka hapo ulipo siku moja bila kutumia hila zozote. Usiige kama wengine wanavyofanya. Wewe ni mwanamke wa tofauti sana na wa kipekee sana. Sauti nyingine nilisikia upande wa kulia ikiniambia kana kwamba kuna watu wawili huku na huku walikuwa wananisemesha. Hey, Catherine, tunaenda hatuendi? Baba aliniuliza. Tunaenda baba, nilimjibu. Yaani Catherine unapendaga kuzubaazubaa, sijui unawazaga nini? Mwanamama Tina aliniambia, nikatabasamu na kutazama chini kwa aibu. Baba Pamela alimshukuru mwanamama Tina, nami nikamshukuru mama huyo mkarimu, nikamwaga pamoja na Asia dada wa kazi kama mimi. Nikatoka na baba Pamela safari moja kwa moja mpaka nyumbani. Tena tukaingia getini mpaka sebleni, tukawakuta mama Pamela akiwa na binti ya Pamela sebleni akimsukasuka vitunguu. Kwa hiyo umeona haitoshi jana kumwambia aje mwenyewe, ukaamua kumfuata kabisa kama hana miguu vile? Mama huyu alimuuliza mumewe. Mama Pamela, usipende kuzungumza vitu vya ovyo mbele ya mtoto. Unamfundisha nini sasa huyo mtoto? Hamna, mimi nimeuliza tu, sio kwa nia mbaya. Catherine, nenda kaendelee na majukumu yako.
Baba ambaye ni mwajiri wangu aliniambia, nikaitika na kwenda jikoni ambapo nilikuta vyombo vingi tangu jana vikiwa vichafu havijaoshwa tangu jana nilipoondoka. Nikavikusanya na kuanza kuviosha, maana msichana Pamela hajui kazi yoyote ile. Sio kupika wala kuosha vyombo, amedekezwa sana, hata kufagia hafagiagi. Nikaanza kufagia fagia ndani taratibu huku nikiimba nyimbo za kwaya, ingawa nina muda mrefu sikukanyaga kanisani ikiwa ni mwezi mmoja sasa. Wakati nikiendelea kufagia nikageuka nyuma na kumwona baba akiwa amesimama kwenye mlango wa jiko akinitazama. Nilipomuona akawa kama ameshtuka hivi, kama ambaye alipenda yeye ndo aniangalie mimi lakini sio mimi nimuone yeye. Ah, na kuona unafanya fanya usafi hapo Catherine. Alitabasamu. Ndiyo baba, naweka mambo sawa, nilimjibu nikiendelea kuzoa takataka kwenye zoleo. Mara akasikika mama Pamela akiguna huku akija jikoni. Baba Pamela akageuka na kuondoka. Mwanamama huyu akaja na kuingia mpaka jikoni akanikuta mimi nazoa takataka nikatupe nje kwenye ndoo ya takataka au dustbin. Akanisimamia mbele yangu akiwa amejishika kiuno huku amenikazia macho. Kwa hiyo ndo ukaona umwambie mume wangu na huyo mama wa jirani kila kitu, ili tu akanitangaze vizuri huko mtaani kuwa mimi nina wivu sana na naogopa kuibua mume na wadada wa kazi, sio? Hapana mama, mimi mbona sijasema chochote kwa ule mama. Mimi nikadhani wewe mwenyewe ndio uliyemwambia. Yaani wewe msichana bado hujanitambua vyema, nakwambia humu lazima utaisoma namba au uamue uhame mwenyewe, maana namuona mume wangu saizi bize sana na wewe kuliko hata huyo binti ya Pamela. Mama huyu aliniambia akiwa amenishikia kiuno, nikabaki namtazama tu nikikosa cha kujibu, maana huenda ningejibu ningeakuza zaidi. Niliendelea na kazi zangu mpaka mchana, kisha nikapika na kuandalia chakula, nami nikabaki naendelea kupaweka jikoni vizuri wakati wao wakiendelea kula. Catherine, baba aliniita. Abe, niliitika na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye meza ya chakula. Mbona umejitenga? Kaa hapo ule. Hapana baba, nitakula nikimaliza majukumu yangu. Majukumu toka lini yakaisha? Nimesema kaa hapo ule. Ndio nini kumlazimisha mtu kula baba Pamela? Kama hataki kula na sisi je? Mimi ndo nimeshasema kaa hapo ule. Sawa baba. Niliitika na kukaa nikapakua na kuanza kula taratibu huku mama Pamela na bintiye wakinitazama vibaya. Chakula kitamu sana. Hasa mboga, sijawahi kula mapishi kama haya Catherine. Hongera sana. Mara nikamwona mama Pamela ameacha kula akamkazia mumewe macho akanitazama na mimi akasonya na kuinuka mezani. Mama Pamela mke wangu vipi? Mumewe alimshangaa. We mama Pamela? Baba huyu alimuita mkewe bila mafanikio. Mkewe huyu alitoka nje, ikabidi ainuke kumfuata huko huko nje. Mimi nikabaki na Pamela mtoto wao, huku mtoto wao mdogo wa mwaka mmoja aitwaye Nathanieli akiwa chumbani kwao analia baada ya kuamka kutoka usingizini. Nikashindwa hata kula kwa wakati ule, Pamela akiwa amenikazia macho mezani, akiacha mpaka kula. Umekaa hapo unafakamia chakula tu, unawagombanisha wazazi wangu. Msichana huyo mdogo alinisonya. Pamela, mimi sijapenda iwe hivyo. Basi ondoka kwetu. Sawa. Nilijibu nikamtazama msichana huyo huku nikishusha pumzi ndefu. Na ni kweli nilichofikiria sio kingine ila ni kuondoka ndani ya nyumba hiyo kabla mambo hayajawa makubwa kwangu. Mke wangu vipi, mbona umeacha kula na kuinuka haraka? Kisa tu nimemsifia dada wetu wa kazi? Nilimsikia baba Pamela akimwambia mama Pamela huku akizozana nje, ikabidi niinuke nitazame. Na wakati huo Pamela kwa hasira akavaa earphone zake masikioni na kwenda chumbani kwake akajifungia mlango kwa ndani. Sasa wewe unaona jambo dogo lile? Eti kwa midomo miwili unatamka kabisa eti sijawahi kula chakula kama hiki siku nyingi bila hata haya, mwanaume wewe. Sasa kwani nimekosea kusema hivyo? Ni kweli siku nyingi sana hujakaa jikoni kupika, nimemiss chakula chako mke wangu. Kwenda juzi nani kapika? Vipi? Umeuliza au ulikula tu na kukimbia ukaingia kulala? We Catherine, njoo hapa. Mama Pamela aliniita. Abe, nilitoka nje nikiwa na wasiwasi. Ehe, nieleze. Kati ya kabla mama Pamela hajamaliza kauli au swali lake, tukasikia geti linagongwa. Karibu. Niliitika na kwenda kufungua geti hilo, nikakutana na wageni watatu. Mmoja ni bibi, mwingine mwanamama na mwingine ni mdada tu wa miaka kati ya 24 mpaka 26. Mama, karibuni. Mama Pamela aliitika na kuja kuwapokea getini.
Mimi nikawasalimia na kuanza kuwapokea mizigo yao, lakini nilipopokea mzigo wa yule bibi ambaye kwa haraka haraka niligundua ni mama yake Mama Pamela, akagoma kunipa mzigo wake. Wewe ni nani? Aliniuliza. Mimi naitwa Catherine, ni dada wa kazi wa humu ndani. Nilijitambulisha, bibi huyo akanitazama tangu chini miguuni mpaka kichwani. Mizigo yangu haipokelewi na watu nisiowajua. Bibi huyu aliniambia, nikamwacha na kubeba mizigo mingine nikiipeleka ndani taratibu. Karibuni sana. Baba aliwakaribisha wageni wake hao kutoka ukweni na kunielekeza mahali pa kuweka mizigo yao. Nikaipeleka kisha nikatafuta nafasi ya kuzungumza na baba ili mradi anipe ruhusa niondoke niachane na ajira hiyo kutokana na uwepo wangu kwa changamoto kwa watu wengine na kusababisha kila siku watu kugombana tu. Nilimvizia baba na kumfuata alipokuwa ametoka nje ya geti kuukagua ukuta wa nyumba yake hiyo ambao ulitoka ufa mkubwa, ikiwa ni mchana ikielekea jioni. Baba, nilimuita. Naam Catherine, nipo hapa naangalia angalia ukuta huu siuelewe huu ufa unatokea wapi. Sawa baba, mimi kuna kitu nilitaka kukwambia. Kitu gani? Nakusikiliza Catherine. Nataka niondoke baba. Uende wapi? Nikatafute kazi kwingine. Kutafuta kazi kwingine? Kivipi? Baba alinishangaa akainuka na kusimama vizuri akiwa ananitazama usoni kwa kunikazia macho. Nimeona bora nifanye hivyo ili kuepusha migogoro zaidi ndani ya nyumba, msije mkakosa amani kisa mimi. Nani huyo alikosa amani kisa wewe? Nitajie ni nani, mama yako au? Aliniuliza huku simu yake ikiita mfukoni. Wewe wajua baba, nilimjibu nikiangalia chini. Ina maana hujamzoea mama yako ndani ya siku hizi mbili tatu. Na unachoangalia wewe ni upande wa wanaokupa changamoto. Je, vipi upande wangu mimi ninayekuthamini hutojali thamani yangu kwa ajili tu ya wasiojua thamani yako humu ndani? Sijakataa, najua sawa unapitia changamoto fulani fulani humu ndani, lakini ndio zikufanya usisubiri hata matunda ya kazi yako. Mwisho wa mwezi ndio uondoke mapema kiasi hicho aisee. Niambie, ukiondoka unakwenda wapi saa hizi? Aliniuliza huku simu yake ya mkononi ikiita mfukoni mwake, lakini hakuipokea kwanza kwa kuwa alikuwa akizungumza na mimi. Sijajua, ila nitapata tu pa kwenda baba. Kama hujajua bado pa kwenda, basi kaa na sisi mpaka hapo utakapopata pa kwenda, uniambie kuwa unaondoka, naenda hapa, ili hata ukiondoka uwe na amani, sawa? Sawa baba, niliitika nikatikisa kichwa. Ukikaendelea na majukumu yako, aliniambia. Nikageuka taratibu na kumwacha akiendelea kukagua kagua ukuta wake wa nyumba, lakini nilipogeuka nikamkuta akinitazama mimi na yeye pamoja na macho yetu yakatazamana, akajifanya kama hanitazami vile. Karibia mara tatu nzima nilipogeuka naye alinitazama. Macho yetu yalipogongana akatabasamu na kujifanya kama hanitazami. Nikaingia ndani uani. Wewe binti, yule bibi aliniita. Abe, nilimuitika na kumfuata kumsikiliza. Umemwona wapi baba Pamela? Yupo nje ya geti. Kaniitie, kimbia haraka. Sawa bibi, nilimjibu nikageuza kurudi nje ya geti, lakini sikumkuta baba Pamela. Nikaangaza macho na kuzunguka ukuta wa nyumba. Nikamkuta akiongea na simu huku amenipa mgongo akiwa hajaniona. Sasa nitafanyaje ili nimueleze huyu msichana dada wa kazi kuwa ninampenda? Maana ananiheshimu sana kama baba yake. Nahisi kama nitaharibu uhusiano naye kabisa, hata ulionao wa mtu na bosi wake. Nishauri ndugu yangu, mke wangu naishi naye tu, lakini hakuna anachowajibika hapa nyumbani. Ila huyu msichana ndiye kila kitu hapa. Aliongea na kugeuka, kwa bahati mbaya tukagongana macho kwa macho akiwa na simu sikioni. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 5. Tafadhali endelea kuwa nami Simulizi Mix Channel ili kuweza kupata sehemu ya 6 ya simulizi yetu ya Pito Langu.